Wataingia wahitimu. Wahitimu na waona wako tayari na
Kwa majina naitwa Brian Sigfred Limo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Highview Secondary, na Highview ni sehemu ya High Mount, na kama unavyoona leo ni siku ya mahafali ya darasa la 7 pamoja na chekechea au kindergarten wa High Mount. Ukiongelea High Mount Highview, hizi ni shule ambazo zipo na zinaendeleza vipaji pamoja na taaluma za kijana, kwamba katika shule yetu kuna mazingira yanayoshawishi na yanayomshauri mwanafunzi kuweza kujifunza vitu mbalimbali bila kupata bugdha yoyote. Pia kuna resources nzuri ambazo zinaweza kumfanya mwanafunzi afurahie anapokuwa anajifunza ama kukuza kipaji chake. Kama tunavyoweza kuona hapa nyuma kuna swimming pool ambayo inaweza kumwezesha mwanafunzi kama ana interest na kuogelea akajifunza kadiri anavyopenda hadi kufikia malengo yake. Pia shule inatoa ufadhili ama scholarship kwa mwanafunzi anayefanya vizuri primary, anapewa scholarship na kuweza kuja kusoma secondary kwa miaka 4 bila gharama yoyote. Pia shule ina maschool bus mazuri ambayo yanaweza kumchukua mwanafunzi kutoka nyumbani na kuweza kumrudisha anapotoka shule sehemu yoyote anayoishi Dar es Salaam hii. Asante.
Kwa majina naitwa Nasdek Joshua Morel, ni mwanafunzi kidato cha tatu katika shule ya Highview. Leo ni siku ambayo tunasherehekea mahafali ya 16 ya wanafunzi darasa la saba. Hii ni shule ya kutwa na day. Inakuza vipaji mbalimbali na ni shule bora, inafaulisha, ina kila kitu na pia inaendeleza katika michezo, vitu mbalimbali, talents na ki academic zaidi. Asante.
You're all doing well. Actually, here today is a very special day at High Mount Highview Schools, especially in High Mount Schools. We're having nursery and primary graduation, especially in grade sevens. I myself, I'm Ikra Madani Ali from Highview Secondary School. I'm in Form 3. I'm here to talk about Highview Secondary School. Actually, we have the nice environment and very resourceful. We're learning from different materials, especially the digital platforms, example, the tablets we're using right now. We have every essential that every student get everything and every essential studies need. We also have playgrounds which support sports and games. We have international players outside from this school and outside from the country, which help us to promote in sports and games. Thank you.
Michael Rogers John. I'm in 6A from Highmount Primary School. As you see here, we have swimming pools, football pitches, and others. We welcome you very much because this is a very good school and academic here is forever, and our school makes us to know our talents. Thank you.
Haya, maliza na
Is Milka Efrahim Shangoma. I am in standard 6 at Highmount Primary School. Our school, Highmount Primary School, is good. We have academic, we have good discipline, we have all searching for Saturdays. Even our motto say that we have sports and games, we have the many things and etc.
Wako vizuri. Haya.
My name is Asteria Mashomonale.
I am from grade 6A at Highmount Primary School. Here at our school, only talents is here, sports and games and academic years forever. As you can see here at our school, there is swimming pools, there is different sports and games. Welcome at our school. It is a good school. Teachers teach us well, we understand, and our academic performance here at our school is very high. Thank you.
Tell us about
Advantages
all merits of swimming.
Advantages of swimming. It is a physical exercise. It makes to gain knowledge about different things.
Fine.
Anaitwa Salome Malulu na mwanangu anamaliza elimu ya awali anaitwa Alvin Frenki. Amekuwa hapa kwa muda wa miaka 3 sasa. Kwa kweli hii shule nimekuwa ni nzuri, yani imekuwa ni kimbilio kwangu au na kwa wazazi wengi wa eneo hili, kwa sababu sio kijana wangu wa kwanza tu, kuna mwingine pia alimaliza mwaka juzi hapa darasa la 7. Wanatoa elimu nzuri, wazazi, walimu hapa wanawajali watoto, wanawaangalia vizuri, kuangazia watoto wadogo, wanawajali, wanawaangalia, yani wanafanya vizuri kwa kweli. Hata katika matokeo yao wanafanya vizuri, na wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa wazazi pia.